Jamani, sio yeye wa mwisho kushukuru, na wengine mtashukuru. Nani mwingine anataka kumshukuru Mungu? Usiende bila kumshukuru Mungu. Nyosha mkono nione. Usiende bila kumshukuru Mungu. Unaposhukuru umemfunga shetani tena, hawezi kusonga mbele. Haleluya. Nani huko anashukuru Mungu? Mzee uko tayari kushukuru Mungu? Haleluya. Na brother pale, amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuwa na maneno mengi sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupatia mtoto wa kike. Sasa tuko watatu, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wetu anaitwa Gracious. Amen. Mungu awabariki sana.
Sawa kabisa, tumsikilize na huyo mwenye shukrani tena.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni yeye aliyenifanikisha.
Haleluya.
Pili, namshukuru Nabii Mahela. Nilikuja hapa siku kabla sijajifungua, nikawa nimekaa kwenye foleni, nikamwelezea baba, akamwambia naomba uniombee nikajifungue salama. Akaniambia hamna shida, utaenda kujifungua salama, tena akajiandae kabisa. Na kweli hazijafika hata siku 3 nikaenda kujifungua.
Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Wangapi wana shukrani mbele za Mungu? Mungu lazima tumshukuru. Amen. Kwa yale ambayo anatutendea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wacha tuwaombee Mungu apate kuwalinda wote watatu. Amen. Nyosha mkono kwa ajili yao. Asante Baba wa mbinguni kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na wewe ndiye Bwana utendea maajabu. Kwa maajabu haya Baba uliowasimamia na vita yote iliyokuwepo katikati yao umeivunja na haikuwepo tena na haikuonekana tena na isionekane hata milele. Kwa jina la Yesu, kanisa la Bwana sema amen. Piga makofi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenifungua.
Ongeza sauti tukusikie.
Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amenifungua kupitia mtumishi wake Nabii Mahela. Naweza sema kwamba ni miezi 6 ambayo imepita, shetani amenipitisha katika misukosuko mikubwa sana ya kudhulumiwa, kupoteza biashara, kuonewa, kuchukiwa, kadhalika roho za mauti, nimekosa kugongwa na ajali, nimekosa kubakwa. Kuna sehemu ambayo nilikuwa imefika kikomo, nikawa nimekosa kibali kabisa mbele za watu wengi. Hata walikuwa watu wa karibu yangu wote walikuwa wamenitupa kabisa, nikabaki mwenyewe.
Ulifika hapa lini?
Nilifika hapa jana kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Mtumishi Mahela aliweza kunifanyia huduma kwa ufupi sana, nikarejea nyumbani.
Ndio. Amen.
Tangu nilipoanza kutumia jana, niliweza kuchukua ile stika pamoja na maji nikawa natumia, lakini niliona mabadiliko ndipo alipoanza. Leo asubuhi nikawa najishauri kuja, moyo ukawa unagoma kabisa kuja huku, lakini niliweza kujisukuma hivyo hivyo. Nikiwa katika, yani nimekuja bila kulipa usafiri wowote ule, na nikajua kwamba ni njia mojawapo Mungu ananitendea.
Ukumlipa daladala?
Na
Au kulipa?
sikulipa kwa sababu ilikuwa nikishuka konda ananiangalia tunasema nenda.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana. Haleluya. Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda kushukuru Mungu kwa sababu amenitendea makubwa. Kuna kipindi nabii alikuwa anaita watu ambaye ana uvimbe tumboni aje. Sikuja huku mbele kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu sana. Sasa nikaona kwamba haina haja ya kwenda mbele pale kwa sababu ni matatizo ya muda mrefu inanisumbua. Sasa nikaona kwamba nichukue maji na sikita niende nayo nyumbani nikatumie. Sasa nikawa naona kwamba hela yangu haitoshi maji na stika. Nikarudi hapa kwa Mama Biga, nikamwambia kwamba nimechukua moja tu ya 5,000. Akaniambia hapana, rudisha hilo akupe maji na stika, alafu nitakuongezea hela shilingi 1,000 kwa ajili ya 5,000 yako. Nikasema kwamba sawa, asante. Nikaenda nikachukua maji na stika nikaenda nayo nyumbani. Sasa nilikuwa nimesema kwamba siwezi kujua kwamba nitatumiaje na hili kitu sijawahi kutumia hata siku moja. Nikamuuliza Baba Junior, nikamwambia hili nitumieje? Akaniambia kwamba sehemu inayouma ndio uweke hilo stika alafu maji unywe. Sasa nilipofanya hivyo, baada ya siku moja, kesho yake ilipofika kama saa 5 mchana, nikasikia tumbo inaniuma sana. Nikienda kujisaidia nikaona kwamba kama kile kitu ilichokuwa uvimbe tumboni mwako imeiva, imepasuka.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Sasa inakuwa na usaha.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Sasa ikawa usaha hilo hata nikisimama hivi inatoka, hata nikikaa inatoka.
Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Jana usiku nikasema kwamba siendi chooni bila tochi, lazima niangalie kwamba inatoka nini. Nikaenda na tochi nikajisaidia pembeni ya singi ya chooni, nikaona kwamba ni usaha mengi sana.
Piga makofi mbele za Bwana.
Sasa hata hivyo nilipokuja juzi, kuna siku niliinua mkono wangu nabii alipoita watu waje watoe ushuhuda. Nilipoinua mkono yangu alikuwa sasa anaita wengine, mimi amenipita, nikatoka hapa na hasira sana.
Haleluya. Wangapi wana stika? Wangapi wana stika? Wale hawana stika nyosha mkono.
Nikasema
Wale hawana stika nyosha mkono. Kama hauna stika, unahitaji stika au una? Wangapi wanahitaji stika? Itawafikia tu hapo hapo. Matendo makubwa ya Mungu. Amen. Kama unanyosha mkono hapa, mhudumu atakupatia stika. Mpatie stika mtu huyo anayehitaji stika. Wahudumu, nyosha, zungumza nao. Haleluya. Gawanini hizo stika nyewe wahudumu wawili. Tuendelee bibi.
Nikasema kwamba sasa nabii amechoka kuniona mbele yake, kwa sababu ilibidi tuingie na hela, na mimi nikasema kwamba hela sina, sifanyi biashara wala sifanyi kazi. Sasa hiyo hela nitapataje? Nikaona kwamba sasa mimi naamua kwamba nisiingie huko, nikae hivyo hivyo, itakapotokea itokee.
Sasa wewe unataka kwenda hata bila sadaka jamani. Sio hela, sio kiingilio. Ni sadaka. Piga makofi bibi huyo. Haleluya. Wewe bibi wewe tulia wewe. Lazima uje na sadaka.
Mimi namshukuru sana.
Tunaona umenunua stika imekusaidia.
Nasema hivi, mimi nashukuru sana anayoitwa Nabii Mahela. Wakati Nabii Mahela anahamia Kigamboni, mimi nilishindwa kwenda Kigamboni kwa sababu tunaporudi ni usiku.
Unakubali.
Sasa usiku macho hayaoni, miguu mbovu zote. Nikaamua kwamba sasa nitakuwa naenda milima ya moto. Milima ya moto nilikataa kukaa nyumbani, ilibidi niende sehemu yoyote ambayo neno ya Mungu inafanyika. Sasa nilikuwa naenda kule. Sasa nilipoangalia siku moja nabii amekuja pale, wako na Baba Junior. Akamwambia Baba Junior, bibi Jaluo yule kule, nenda ukamsalimie. Sasa ndani yangu, moyoni mwangu nilisema kwamba nabii hata akinikwepa kiasi gani, lakini lazima ataniombea.
Haleluya. Wewe bibi, kama hujaja na sadaka usikuombe. Barikiwa, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Piga makofi kwa bibi. Amen. Barikiwa bibi. Barikiwa bibi yangu. Amen. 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 Amen.
Uvimbe imepona.
Yeye ndio.
Kwa hiyo
Waambie hawa watu uvimbe unapona kwa jina la Yesu. Amen.
sukari nilipima wakaniambia ni 21.
Haya.
Sasa nikarudi nyumbani.
Dafa akaniambia kwamba uje kesho tena nitakupima mimi mwenyewe. Nilipoenda akaniambia imebaki 11. Nimepona.
Oh! Haleluya. Asante bibi. Bwana asifiwe sana. Usiondoke sijakubariki. Usiondoke kabla ya kubarikiwa. Amen. Usiondoke kabla ya kubarikiwa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nawasalimia katika jina la Yesu. Haya nabii wametoka kwa Mungu. Someni katika Nyakati ile ya pili mstari wa 20:20. Aminini Mungu na nabii wake ukasibitike kwa Bwana.
Haleluya.
Mimi nilikuja hapa kama naumwa mguu na niuma, alafu nabii kaniambia kwamba wewe nakuombea nenda nyumbani utaona wale watu wote wanakuja kukuchezea. Mimi nikiwa kule nyumbani usiku nimelala nikamwona mama mmoja amevaa baibui leusi. Mimi nikamwangalia yule mama, niliposhtuka tu nikakuta ameshanichanja hapa kwenye mkono huu wa kushoto. Basi nikaja kumwambia nabii jana, nabii kasema wewe nenda tu kesho uje umshukuru Mungu.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Haleluya.